Alright, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. Yes, so in this tutorial we're going to learn about the factors of the polynomial f of z. So f of z is a polynomial. Eh? So we're going to learn about the factors of f of z. Eh? Not only the factors, but also the roots of f of z. So if f of z is a polynomial, and z minus a is a factor of f of z, then f of a itakuwa sana 0. Yeah, so ukichukua f of z ukigawanya na z minus a, kwa sababu z minus a is a factor of f of z, then f of z is divisible to z minus a. Kwa hiyo utapata another polynomial qz. Yeah. So if z minus a is a factor of f of z, basi f of a, yani kwenye z hapo ukiweka a inakuwa 0. Now remember, z is a complex number, eh? Yeah. Z is a complex number. So this is a sio zile polynomial za kawaida f of x ambayo x is a real number, eh? Hii ni f of z, eh? Z is a complex number, x plus iy. Yeah, so f of z now, if I cross and multiply here, itakuwa sasa na z minus a, the factor, times q of z kama hivi. So now hapa nasema if f of z is a polynomial of degree n, is a polynomial of degree n. Sasa z minus a is a factor of f of z. Eh? Tumesema f of z itakuwa sana z minus a times q of z. Basi q of z itakuwa ni polynomial of degree n minus 1. Yeah, kwa hiyo ndo anachosema hapa, anasema if f of z is a polynomial of degree n, then q of z is a polynomial of degree n minus 1. Yeah, so hiyo ndo concept ya factors of polynomials. Eh? Let's do questions, ndo itaeleweka zaidi. Alright, so this is example 1. Anasema show that z minus 1 minus I is a factor of huyo hapa, si ndio? So z minus 1 minus I is a factor of hii hapa polynomial hii z cube minus 4z squared jumlisha 6z minus 4. So tumetoka kusoma kwamba if z minus a, si ndio, is a factor of f of z, si ndio? Tumeambiwa kwamba f of a itakuwa sawa na 0, eh? So hii sasa ndo tuseme ndo f of z, hii polynomial tuliopewa kwenye swali, eh? So huyu hapa ndo factor yetu, eh? So huyu factor yetu z minus 1 minus I, ni sana useme z minus mabano 1 minus a I 1 minus I. So ni sana huyu factor z minus a, eh? So a yetu ni huyu 1 minus I. So if z minus, hapa ni plus samani, maanake nikiingiza negative ndani ndo iwe negative 1 minus I. So if this one now is a factor of here hapa f of z, then f of 1 plus I itakuwa sawa na 0, si ndio? So tukiprove kwamba f of 1 plus I sawa na 0, basi tumeshamaliza swali, eh. So tuingize kwenye z tuweke 1 plus I. So 1 plus I cubic minus 4 1 plus I squared jumlisha 6 1 plus I minus 4. So hii hapa ni sasa na 1 jumlisha 3i 3i, alafu jumlisha tena 3i squared alafu jumlisha I cube. So minus 4, hii hapa ukifungua hii itakuwa ni 1 jumlisha 2i jumlisha I squared, Alafu hii ni 6 jumlisha 6i minus 4. So hii ndo f of 1 plus i. Inabidi iwe sana 0. So hii 3i i square ni negative 1, kwa hiyo 3i square itakuwa negative 3. Kwa hiyo itakuwa ni 1 jumlisha 3i minus 3. I square negative 1, kwa hiyo I cube ni negative i. Hii ndo f of 1 plus i, sijamaliza lakini. So ingiza 4 ndani, pale kuna negative 4 times 1 inakuwa hiyo hivyo negative 4. Negative 4 times 2i inakuwa negative 8i, alafu negative 4 times I square, I square ni negative 1, kwa hiyo itakuwa ni plus 4. Yeah, so jumlisha 6 jumlisha 6i minus 4. So 4 na 4 nakwenda. Yeah, so itakuwa 1 minus 3 ni negative 2, 3i minus I ni positive 2i. So negative 4 plus 6 tunapata positive 2. Alafu negative 8i plus 6i tunapata negative 2i. So huyu ndo f of a. A yetu ndo hiyo 1 plus i. So you can see negative 2 plus 2 ni 0, 2i minus 2i ni 0. So you get 0. So if f of 1 plus I is equal to 0, si ndio? Then mark it hence shown. Yeah, kwa sababu swali alikuwa anasema show that huyu hapa is a factor ya huyu hapa. So this is our polynomial f of z. Now if we show that f of 1 plus I is equal to 0, then tumeshamaliza kipengele cha kwanza cha swali, si ndio? Yeah. So part B of the question anasema obtain the other two factors. So the first factor ni huyu z minus 1 plus I, si ndio? So the second factor itakuwa ni z minus the conjugate of 1 plus I ambayo ni 1 minus I. So hii bila shaka itakuwa ni factor pia. Ndio hivyo yani, hata ukiwa unatafuta roots of polynomial, kama umepata complex number root moja, complex conjugate itakuwa ni root nyingine ya hiyo polynomial. So it applies with the same with factors. By the way, if z minus a is a factor of polynomial fz, basi a is the root. Ndio hivyo. So the second factor ni huyu z minus 1 minus I. So factor yetu ya kwanza ni z minus 1 minus I, tupewa kwenye swali. Factor yetu ya pili ni z minus 1 plus I. Factor ya tatu sasa. So kwa sababu hizi mbili ni factors, it means nikichukua f of z nikigawanya na z minus 1 plus I, the first factor ni divisible, lakini pia nikigawanya tena na the second factor pia itakuwa nini? Divisible. So nikichukua huyu, tulipo kwenye swali ni z, swali nasema z power 3 minus 4z square plus 6z minus 4. Yeah, z power 3 minus 4z squared plus 6z minus 4. Nikidivide na hizi factor zangu mbili inakuwa divisible. So hizi factor zangu mbili nikizizidisha hapa, anyways, z times z ni z squared. So nitapata minus z 1 minus i, si ndio? Tena minus z 1 plus i. Alafu mwisho kabisa huyu zidisha kwa huyu, hizi ni conjugate, itakuwa ni nini? Ni 2 hapo, kwa sababu itakuwa 1 square plus 1 square ambayo ni 2. Yeah. So nikitoa nje negative z hapa, tupa fix hapa kabisa. Nikitoa nje negative z, nataka ni simplify kabisa, hamna haja ya kwenda page nyingine, sorry about that. So nikitoa nje hapa negative z, it means ndani nabaki na 1 plus, okay, hamna haja tena kuandika negative kwa sababu negative nishaiandika hapa. So nikitoa nje negative z, kama hivyo, ndani nabaki na 1 plus I, si ndio? Jumlisha 1 minus I. So you can see I na I wanakufa, inabaki ni 2. Yeah. So hapa now inakuwa ni hii inakuwa hivi z cube minus 4z square plus 6z minus 4. Hii yote nagawanya na nini? Nagawanya na z squared minus 2z plus 2, si ndio? So hizi ni factors zile mbili, kwa hiyo it is divisible, eh? So if I divide these two now, I get the third factor, si ndio? Kwa sababu this is a polynomial of degree 2, this is a polynomial of degree 3. I get a polynomial of degree 1, so it gives me the final factor. So jumlisha 6z minus 4, eh? Nita divide ile polynomial division ndefu ile. So nagawa na huyo z squared minus 2z plus 2, eh. So hapa nikiweka z, hapa itakuwa z cube minus 2z squared plus 2z. Nikifanya subtraction hapo, hapa nitapata negative 2z, hapa nitapata plus 4z, Nashusha na huyu negative 4, Hapa ni z square samani, na hapa pia z square. So yeah, mbaki na hivyo. So tuweke minus 2 hapa. So itakuwa negative 2z squared times huyu negative 2 na z squared, and then jumlisha 4z and then minus 4, eh. So hapa inakuwa nil. Yes, so hii kichukua uganya kwa huyu ni z minus 2. So z minus 2 maana is the final factor. Hii maana unaweza kusema kwamba huyu z cube minus 4z squared plus 6z minus 4 ni sawa na z minus 2 times z squared minus 2z plus 2, si ndio? Lakini huyu z square minus 2z plus 2 tusema ni sawa na z minus 1 minus I, tena ni sawa na z minus 1 plus I. So the first factor ni hii tuipa kwenye swali, the second factor ni hii conjugate, na the third factor ni hii. So these are the three factors of the polynomial that were given in example 1. Now let's do example 2. Yeah, example 2 anasema solve the equation nini? Z power 4 jumlisha 2z cube jumlisha z squared minus 2z minus 2 sasa na 0. So let's solve hii hapa, eh. I say okay, hapa mwanzo nikitoa nje z squared, nitabaki na z squared jumlisha 2 z jumlisha 1, si ndio? Funga mabano kwa sababu kwa hakuna tena z squared, eh. So nimefikiria nimeona ngoja nifanye hivyo. Afu hapa hizi zilizobaki hizi nitoe negative 2, nitapata z plus 1 sasa na 0. So solve hii equation, manake find the value of z. Now hii z square plus 2z plus 1, kwa sisi tuliozoea quadratic tunajua hii ni z plus 1 squared. So minus 2, hii ni z plus 1 sasa na 0. Yeah, so now I factor out z plus 1, eh. So huku ndani tabaki na z squared times z plus 1 minus 2 sasa na 0. So from here now I get two things, eh. The first one is z plus 1 is equal to 0, or hii ya pili ni z squared z plus 1 minus 2 sasa na 0. So hii itatusaidia tupate the first value of z kwa sababu anasema solve the equation. So from huyu ni z plus 1 sasa na 0, the first value of z tunapata nini? Negative 1. So sasa hivi tusolve hii tupate the other roots, eh. So this is a polynomial of degree 4. So if we solve it, we are going to get 4 roots. Now this one is the first root of our polynomial equation, si ndio? Sasa the second root we are going to get by solving hii ni z squared z jumlisha 1 minus 2 sasa na 0. Tuingize tu z ndani, itakuwa ni z cube jumlisha z squared minus 2 sasa na 0. Ah, kusolve hii ni shida, eh. Okay, fikiria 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 fikiria. Oh, imeisha hiyo, eh. Hii hapa ni negative 2, si ndio? Hapa lazima iwe 1 plus 1, eh. Si ndio? Eh. Ndio. Kwa hiyo z is equal to 1 is the final root. Kwa sababu kama if z is equal to 1, si ndio? Hapa itakuwa ni 1 cube jumlisha 1 squared minus 2 sasa na 0. Kwa hiyo 1 cube ni 1 jumlisha 1 minus 2 sasa na, kwa You can see 2 minus 2 itakuwa sana 0, 0 sana 0. Kwa tusha jibu la kwanza ni z equals to 1. Jibu la pili hilo. So the first root was z equals to negative 1. The second root is z equals to 1. Z equals to 1 is the what? Is the second root. So we have two roots, say negative 1 and 1. That also means we have two factors. Okay, anyways, tucheze tu na hii hapa. Tucheze tu na hii eh. So hii tumeona one of the roots ni z equals to 1, maanake z minus 1 is a factor here. So if I divide z cube jumlisha z squared minus 2 all of this over z minus 1, si ndio? So nitagawa hii ni z cube jumlisha z squared minus 2. So tuna z minus 1 tugawe. Kwa hapa ni kwa sababu hii ni factor huyu itagawanyika haitakuwa na remainder. So hapa ni z squared, hapa ni z cube minus z squared. So niki subtract hapa nitabaki na 2z squared minus 2 Ya, kwa hiyo hapa ongeza na 2. Ndio. Ya, kwa hiyo itakuwa pia ni 2z squared minus 2, yeah. So nikichukua huyu gawa kwa huyu napata z squared plus 2. It means z squared plus 2 is a factor of here. So we're going to use z squared now plus 2 to get the final roots. So hii itakuwa ni tufanye sana 0 Si ndio? Au hii ngoja nikuonyeshe kitu. Nafanya hivi. Si tulikuwa na hii tulikuwa tuna hii z cube sorry. Hapa inabidi niangalie kama ni negative au positive. Okay, positive z squared minus 2 sasa na 0, si ndio? One of the factors ya hii ni z minus 1. So tulivyochukua uga kwa huyu tukapata ni z squared plus 2, si ndio? Sasa na 0. So z minus 1 sasa na 0 was the first factor, ndo tuipata hiyo root z equals to 1. So this time tuna z squared plus 2 is equal to 0. So tuitumie hii kutafuta the final roots. So z squared itakuwa sasa na negative 2. So z ni sasa na the square root of negative 2. Kwa hiyo majibu hapa z itakuwa ni the square root of 2 times the square root of negative 1, si ndio? The square root of negative 1 ni I. Kwa hiyo itakuwa ni I the square root of 2. Sasa remember, kwa sababu ya hii square root hii itakuwa ni plus or minus. Yeah, so the last two roots ni z sasa na positive 2i na z sasa na negative square root of 2i. Kwa hiyo na ile ya kwanza kabisa kuipata ilikuwa ni z sasa nini? Negative 1. So ile swali sema solve ile equation ile, majibu ndo haya sasa. Z equals to 1, z equals to the square root of 2i, z equals to square root of negative 2i, na z equals to negative 1. Yeah, so that is the second example. Let us see now example 3. Yeah, example 3 ni rahisi, unlike example 2. Kwa sababu hii anasema solve hii z power 4 jumlisha 13 z square jumlisha 36. Hii ni quadratic, si ndio? Hii ni quadratic. Kwa hiyo we can factorize it. Tukifactorize inakuwa ni z power 4 nishaipata hiyo, jumlisha 4z squared jumlisha 9z squared, si ndio? Jumlisha 36. Hii katikati split in the middle term. So ondoa z square hapa nitapata z square plus 4, na hapa pia hapa ondoa 9, nitapata z squared plus 4 sasa na 0. So factor out hiyo z square plus 4 kwa sababu imekuwa common. Kwa ndani nitabaki na hapa nabaki na z squared, hapa kuna plus alafu kuna 9 sasa na 0. So hii ni z power 4 is a polynomial of degree 4. So we're going to have 4 roots. The first root will be obtained, the first two tutapata hapa kwenye z square plus 4 sana 0. So z square sana negative 4. Kwa hiyo z sasa na the square root of negative 4. Kwa hiyo majibu hapo z itakuwa ni plus or minus 2i. So these are the first two roots.
The second two roots tutapata kwenye hii z square plus 9. Kwa hiyo z square plus 9 anasema sasa na 0, z square sasa na negative 9. Kwa hiyo z ni the square root of negative 9. Kwa hiyo z itakuwa ni plus or minus nini? 3i. Yeah, so solve hii equation, majibu manake ndo kuna positive 2i or negative 2i or 3i or negative 3i. Yeah, so hivi ndivyo unavyotafuta roots za polynomial fz where z is a complex number na factors of polynomial fz where z is a complex number. Let me say see you in the next tutorial.